Kijiji cha Makao ni miongoni mwa vijiji vya jamii ya wafugaji na wakulima. Kutokana na changamoto ya maji safi, serikali na wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini RUWASA mkoani Simiyu umetekeleza mradi wa maji maarufu kama mradi wa maji Makao.
Huu mradi una chanzo chake ni kisima kirefu kiko katika kwenye eneo la hifadhi ya wanyama ya Makao. Kina uwezo wa kuzalisha lita za ujazo 135,000. Kijiji kina jumla ya wakazi 5,000.
Mwaka 2025 hauko mbali sana. Wao wako asilimia 61 na ilani ya Chama cha Mapinduzi inataka kufikiwa asilimia 85. Je, wana mipango gani wa utekelezaji wa miradi kwa sasa ili kuwezesha utekelezaji wa ilani?
Sasa hivi tuna mradi wa maji Inonelwa una vituo 54 vya kuchotea maji. Tuna mradi wa maji Buliashi, tuna mradi wa maji Mwabuma Mwashata, tuna mradi wa maji Mwakipopo, tuna mradi wa maji sehemu Mbaragane. Hii miradi itakapokuja kukamilika itatusaidia kufikia kwenye asilimia 85 ya ifikapo mwaka 2025.
Kina mama sasa wameondokana na adha ya uchotaji maji katika visima. Sasa ni amani tele, wanachota maji safi na salama karibu na makazi yao.
Sasa hivi nina amani kabisa, nina amani kabisa, naweza kuchota maji hata mwenyewe ndoo ndogo ndoo ndogo naleta nyumbani. Kwa hiyo nina amani vizuri kabisa. Tulikuwa hatuna maji salama.
Sasa hivi tunamshukuru Mama Samia na uongozi wote wa kuanzia juu mpaka chini, kwa sababu tunapata maji salama, maji ambaye tunaweza tukatumia tukayatibu bila wasiwasi.
Miundombinu hii inayoonekana hapa ikiwemo tanki kubwa la maji, mabomba ya kusafirisha maji yako chini ya jumuiya ya watumiaji maji.
Adha ya maji ilikuwa ni kubwa sana katika kijiji cha Makao kwa sababu kulikuwa hamna mradi wa maji wa bomba ambao unatoa maji safi na salama. Hivyo awali walikuwa wanatumia maji ya visima na maji ya mito ambayo si salama kwa afya yao.
Wakazi wa kijiji cha Makao nao wakajitokeza kwa wingi.
Mradi huu kwa sasa umeenda kuwa mwarobaini katika tatizo la maji katika eneo hili la Makao. Lakini jambo la msingi ambalo tunataka tumwahidi Mheshimiwa Rais kwamba ametugusa, na kwa sababu ametugusa na amegusa matatizo yetu, tuna hakika kwamba kuna kamsemo wanasema 25 tunaenda na mama.